Habari ya mama, unauza nini?
Nzuri. Nauza hapa biscuits, nauza sweets, nauza lollipop ya 5 5.
Lollipop. Hii inaweza pata?
Nikupe lollipop ama patiko?
Anisaidie lollipop.
Oh.
Hizi ni tano tano?
Asante. Eh, asante.
Okay. Wewe unauzia hapa kila siku ama leo tu?
Kila siku.
Au nyumbani ni karibu?
Nyumbani ni mbali kidogo, lakini nakujanga hapa sababu ya nini?
Okay.
Ya presidential remote.
Napiga kona karibu tatu.
Okay.
Eh.
So hii ni biashara yako. Na mbona hujaweka kitu kama nyanya hapa? Si
Nyanya nilikuwa naleta wakiwacha wakienda mbali, hata omena nilikuwa naweka. Sasa tangu niibiwe pesa kwa nyumba na wafanyikazi, niko down sana.
Oh.
Eh, natumianga sasa
Ni aje bro? Unasema waliibiwa nini?
pesa.
Walikuibia pesa ya stock.
Eh. Eh?
Pesa ya stock.
Eh.
Oh, ilikuwa pesa ngapi?
Ilikuwa hapa 750.
750.
Mm.
Oh, sasa hujaleta ingine tena.
Mm-mm.
Amekosa pesa ya kulea.
Sasa vile nilikaa nyumbani, customer akaniambia usijali, we tuma tu mtu, we unalipanga deni yangu.
Amekosa pesa ya kuongeza.
Mm.
Nashirikingi na yeye.
Au mnashiriki naye?
Eh, shirikingi na yeye. Mimi natoka huku.
Mama, naomba uongeze stock eh?
Eh. Eh.
Ongeze hii stock yako na ili uwe sawa.
Eh. Eh.
Umesema walikunyang'anya 790.
750.
Ndio hii hapa, chukua hizi.
Asante. May the good God grant your job.
Thank you. Thank you so much.
Eh.
Ongezea hii.
Sawa, asante.
Thank you.
May the good God grant your job. Sasa jana nilala njaa, najua tu leo nitakula. Wafanyikazi walinunua wakaninyima, nikasema tu we Mungu, si unipe nguvu nifike kwa barabara nifunze watoto wangu recommendation under failure, angalau bwanangu asinini asililie kanisani.
Asante.
Mm.
Jana ulilala njaa, leo Mungu amefanya mambo yake.
Eh, sawa.
Thank you. Asante.
Karibu.
Nawe pia. Sawa, wewe uza, kesho nitakutembelea tena nione kama umeongeza stock.
Sawa.
Nitakuja na nyingine nikuongezea hapo.
Sawa.
Thank you.